Kwamba masiku yaliyobaki ni machache sana, ni siku mbili au moja iliyobakia, kwamba baada ya hapo Waislamu wataingia katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maana ya kufungua na kuswali sala ya Eid al-Fitri, Eid ya kufungua baada ya kuwa wamefunga kwa hayo masiku machache ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwalazimisha. Nichukue fursa hii kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam kwamba sisi ndiyo wenyeji mwaka huu wa shughuli za Eid al-Fitri. Swala ya Eid al-Fitri kitaifa itaswaliwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni heshima kubwa ambayo tulionayo Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam. Samahatu Mufti Abubakar bin Zubair bin Ali na Sheikh Mkuu wa Tanzania amewapa Waislamu wa Dar es Salaam heshima hii kwamba swala ya Eid iswaliwe katika mkoa wao, na sisi ndiyo wenyeji wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Nachukua fursa hii kuwaarifu na kuwatangazia na kuwakaribisha Waislamu wote kumiminika katika viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya sala ya Eid kitaifa ambayo itasaliwa majira ya saa 1 asubuhi, saa 1 asubuhi katika viwanja vya Mnazi Mmoja, baada tu ya kuandama mwezi. Kama utaandama Jumatano, basi tutasali siku ya Alhamis, na kama haukuandama tutatimiza 30, basi tutasali siku ya Ijumaa. Kwa hiyo Waislamu wote, shimi alaikum, tunatakiwa tuonyeshe shiar, alama ya dini yetu tukufu ya Kiislamu, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuswali sala ya pamoja katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo tutasikiliza khutba na nasaha za viongozi wetu mbalimbali, ambapo katika sala ile Mheshimiwa Mufti atasali pale viwanja vya Mnazi Mmoja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, marais wastaafu na viongozi wengine mbalimbali. Lakini pia mchana baada ya sala ya Eid kutafuatiwa na baraza la Eid ambalo litafanyika katika viwanja vya Karimjee kuanzia saa 8 mchana. Baraza la Eid litakuwa pale kuanzia saa 8 mchana, ambapo viongozi wetu mbalimbali wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza akiwa mgeni rasmi katika baraza la Eid el-Fitri. Mwenyezi Mungu ambarikie na ampe taufiki ya kuhudhuria kwa salama na amani. Lakini katika baraza la Eid pia tutakuwa na viongozi wetu mbalimbali. Mheshimiwa Mufti mwenyewe atakuwa pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwa pale, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Dr. Ghalib Bilal wastaafu na viongozi wengine mbalimbali, mabalozi ambao tumewaalika katika shughuli hizo. Kwa hiyo ni vizuri Waislamu tukahudhuria katika baraza la Eid pia majira ya saa 8. Hata wale ambao hawakujaliwa kuswali asubuhi Mnazi Mmoja, lakini baada ya sala kwenye misikiti yao mchana wamiminike katika viwanja vya Mnazi Mmoja, katika viwanja vya Karimjee ili kushuhudia baraza la Eid ambalo limeandaliwa na maandalizi yanakwenda vizuri na yamekamilika.